التراب يضمني وهو.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nikukaribishe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Kwanza kabisa niseme amani ya Allah iwe kwako. Karibu na usiache kusubscribe, kulike, kucomment. Kwa jina langu naitwa Jureej Ruhani Mo Ruhaniyyaat. Alhamdulillah. Ndugu yangu, leo insha Allah tutasoma somo adhimu sana. Kwa nini lisiwe somo adhimu? Ni somo adhimu kwa sababu kila mmoja anayefanya kazi ya kiruhania, anayefanya jambo lake, basi anahitaji afanikiwe kwa haraka iwezekanavyo, na afanikiwe kwa haraka mno. Basi leo insha Allah nataka nikulete katika somo la falaki. Leo tunarakiz na tunaingia ndani sasa. Na nikusihi tu ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, utege sikio vizuri na uwe makini katika kulikopi darasa hili insha Allah. Kabla ya kuingia katika somo la falaki, yani katika somo hili, mimi ninachotaka tu kwanza utambue ni kwamba kazi zipo nyingi sana katika dunia. Napozungumza kazi na kusudia mambo ya kitiba, lakini na yale ambayo huyo mtabibu au huyo mfanyaji anafanya kwa ajili ya kitu fulani. Namaanisha zipo kazi za mivuto, yani kumvuta mtu. Zipo kazi za faraka, yani mtu kutaka kufarakanisha. Kazi kumtoa jini, kumuita jini, kumfunga mtu, kumpiga kitu adui yako. Yani namaanisha vitu kama hivyo vingi tu. Kuna mwingine anahitaji apige, kuna mwingine anahitaji avute, kuna mwingine anahitaji aunganishe, kuna mwingine anahitaji atengeneze dawa za au afanye dawa kwa ajili ya biashara. Inamaanisha kitu kama hicho. Mpaka hapo nahisi utakuwa umenielewa. Sasa mimi nataka niseme hapo masomo mengi ambayo tuliyosoma ya kuvuta, ya kuita, ya kupiga, sio ya kufanyaje, yani vitu kama hivyo. Sasa leo nataka nikufunulie kitu. Kama uko katika pazia, basi nikutolee hiyo pazia ili uone ulimwengu huu, ulimwengu wa tiba, ulimwengu wa kiruhaniyati, ulimwengu wa kifalaki. Kwanza niombe radhi kabla ya kumaliza na kuendelea za darasa hili. Malengo yangu na matarajio yangu ni kumaliza somo hili ili baadaye katika video inayokuja tuendelee na masomo mengine. Lakini nachelea kama somo itakuwa refu, manake na hizi itakuwa refu, mwisho wa siku ni kwamba hatutaweza kulimaliza isipokuwa tukasubiri katika clip na video ijayo. Naam, narudi sasa ndugu yangu mtu wa tiba au wewe ambaye unafanya mambo ya tiba, hasa na kusudia tiba za kifalakia, za kiruhania, tega sikio vizuri uweze kutambua hili. Kila kazi na kila jambo ambalo lililowekwa katika hii ulimwengu na Allah tabaraka wa taala, ima jambo hilo liwe ni zuri, ima jambo hilo liwe ni baya, ima jambo hilo liwe liko katika namna gani, basi limewekwa katika mpangilio wake maalum. Allah subhanahu wa taala ni mbora wa kuumba waumbaji, na Allah ni mbora wa watengenezaji, na Allah ni mbora wa wapangiliaji wa mambo. Allah kapangilia mambo yake, tunaita an-nidham, kufanya mambo au kufanya jambo katika mpangilio. Hii ni password ambayo ipo katika dua zetu na katika kazi zetu tunazozifanya, lakini password hii wallahi wengi hawaijui, na leo nakufungulia. Hivyo ushawahi kujiuliza, kuna mwingine anavuta mtu labda mathalan, kuna mwingine anatengeneza mapenzi tena kwa kutumia juhudi na umahiri wa hali ya juu. Si hivyo tu, kuna mwingine anatengeneza dawa kwa ajili ya mapenzi au kwa ajili ya biashara au kazi yoyote katika kazi ambazo zinazo kukabili mwanadamu katika ulimwengu anafanya, lakini mwisho wa siku ni kwamba mafanikio yake hawezi kuyaona au ni madogo sana. Sasa nataka nikuambie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaumba wawakilishi katika kila jambo na kila saa na kila jambo lina saa maalum na muda wake maalum. Sasa jambo lako unalolifanya hilo, ukilifanya ndani ya ule muda maalum uliowekwa na uliowakilishiwa jambo hilo, maana yake ni kwamba jambo hilo halina pazia, yani hilo ni moja kwa moja tu biidhnillah. Mathalan, wewe ni msafiri, umeenda kukata tiketi, ima iwe ya ndege au gari au meli, unaambiwa kesho asubuhi ndio ndege inatoka au gari inatoka au chombo ndio kinatoka, lakini muda wake wa kutoka ni saa 12 kamili. Sasa jichanganye uje saa 3 mchana au saa 3 asubuhi. Hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaweka kila kitu katika mpangilio yeye aliyotaka Allah. Haiwezekani unatengeneza dawa ya mapenzi alafu unakuja kuitengeneza katika wakati mbaya au katika muda mwingine kabisa. Mathalani dawa ya biashara ina muda wake maalum, wewe unakuja kuitengeneza dawa hiyo katika muda wa nuksi. Allahu akbar! Ndugu yangu, Utakuja kusema hii tiba haifai tena na sifanyi tena. Kwa hiyo wewe kama mtabibu na kama mfanyaji wa mambo lazima utambue hichi kitu. Nahisi mpaka hapo utakuwa umenielewa kwamba darasa hii inalenga kitu gani. Kama hujaelewa basi utanipigia simu, nitakuelekeza tu kwa kupitia somo hilo. Kwanza kabisa nirudi katika masiku. Sisi tuna masiku 7, maana yake wiki moja. Na katika kila siku ndugu yangu, basi yupo mwakilishi ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwakilisha mwakilishi huyo. Maana yake ni kwamba wako 7. Tunapozungumza wiki masiku hayo tunakusudia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Sasa masiku haya kila siku moja, kila siku ina msimamizi wake na kila siku hiyo ina maana yake. Kadhalika na mausiku yake, na mausiku kuna wasimamizi ni hawa hawa, lakini huwa wanapokezana. Nafikiri insha Allah nitakupa mapito ya kila kitu utaelewa tu. Kwanza kabisa kabla sijakutajia haya wasimamizi waliowakilishwa katika haya masiku, ambao kila siku kila mlinzi au kila msimamizi ana kazi yake kuhusiana na kazi unayoitaka kuifanya au jambo unalotaka kulifanya, kama ni la kheri au la shari, basi unalifanya katika siku ambayo yupo yule msimamizi mhusika anayehusiana na hiyo kitu. Nitakutajia na nitakuelekeza na nitaifundisha, kila mmoja ataelewa insha Allah. Sasa kabla ya kurudi ya kwenda huko, nikurudishe hapa. Kwa mujibu wa maelezo niliyoelezea, inapasa kwa huyu mtendaji na huyu mfanyaji wa majambo, yani tabibu ambaye anatumia falakia nujumia, achunge munasaba wa jambo lake analolifanya, alichunge kwamba nalifanya jambo hili, je, huu wakati, je, ni wakati munasab unaonasibiana au unaenda na sawa na jambo langu? Basi ajue hilo na ajihimu kufanya kazi zake katika nyakati munasab. Sasa kwanza nataka nikuelekeze au nikutajie sasa hawasimamizi wanaosimamia haya masiku ambao wenyewe wako 7. Kwanza kabisa siku ya Jumamosi, msimamizi wa siku hii anaitwa Qamar. Tambua hilo, huyu anaitwa Qamar. Je, Qamar anahusiana mambo gani? Ya kheri, ya shari, am yale ya mvuto? Tega sikio, baadaye utajua. Kuna Shams siku ya Jumapili ndio mtawala. Allahu Akbar. Siku ya Jumamosi yaumu sabti anatawala huyu msimamizi anaitwa Zuhla au Zohali, anaitwa Zohali hii siku ya Jumamosi. Na siku ya Jumapili Shams, siku ya Jumatatu Qamar, siku ya Jumanne Mirikhi anaitwa, siku ya Jumatano Atarid anaitwa, siku ya Alhamisi Mushtara anaitwa, siku ya Ijumaa Zuhura anaitwa. Kwa hiyo tunaye Zohali Jumamosi, Shamsi Jumapili, Qamar Jumatatu, Mirikhi Jumanne, Ataridi Jumatano, Mushtara Alhamisi, Zuhura Ijumaa. Sasa chukua daftari lako na kalamu uandike haya: siku gani nifanye jambo gani, na siku gani sifanye jambo gani, na saa ngapi, siku gani nifanye jambo lipi. Chukua peni na kalamu na daftari, andika. Sasa kwa mfano, ukitaka kufanya dawa ya kumnyenyekeza mtu, yani mtu anyenyekee kwako, mathalani awe ni mfalume au mtu ambaye ana cheo au waziri, rais, au labda kuna kitu unachokihitaji kutoka kwa mtu ambaye ana cheo kwa wepesi mno bila kutumia mabavu mengi yoyote yule. Au labda unahitaji kutengeneza labda kitu katika hali ya mvuto, mathalan katika sehemu za ishtighalati, sehemu za ufundi, au kwenye mashamba au shamba lako unataka kulitengeneza liwe na mvuto, yani vitu kama hivyo. Au labda unahitaji kufunga ndimi za watu wanaokusema labda vibaya au kumsema mtu vibaya, wanataka kuwafunga ndimi zao, maana yake ni kwamba wao wanasema vizuri tu. Au unahitaji kumfungua mtu katika hali ya kuwa na mvuto, yani kwa tarasimu. Basi kazi zote hizi tulizozitaja zimenasibishwa na siku ya Qamar. Siku ya Qamari kwa mujibu wa maelezo tuliyozungumza, Qamari ni anatawala siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kazi zote hizi utazifanya ima mojawapo ambayo inanasibiana na hayo yote tuliyoyataja, basi siku yake ni siku ya Jumatatu.
Au kwa mfano unahitaji kutoa kitu ambacho kilichowahi kuzikwa, lakini kitu hicho cha thamani sana. Au kuna mtu ni alim, ni mheshimiwa ambaye ana ujuzi wake sana, au kwa Kiswahili hii nieleweke, yani ni msomi. Mfano msomi, unahitaji ulainishe na unyenyekeze moyo wake kwako au kwa mtu. Au unahitaji kutoa maradhi, kumtoa mtu maradhi labda, au kufunga ndimi kama tulivyozungumza katika hii iliyopita, au kufunga ndimi za watu pia hii. Basi hizi zote nilizozitaja hizi zimenasibishwa na siku ya Jumatano ambayo ndio Ataridi Mumtazija, yani siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku ya Jumatano kidogo ndio siku ambayo imechanganya, unaweza mazuri yanaingia, mabaya kidogo yanaingia, unaona Yani siku ya Jumatano na muda wake ni saa 1 zinakuwa. Na kwa mfano ukitaka pia kumdhalilisha mtu, yani kumdhalilisha maana yake kumshusha awe mtuifu kwako, lakini hii pia na kumvuta katika mambo ya mapenzi sasa na mengineyo, mambo yote mazuri mazuri. Kwa mfano kumfurahisha mtu, taka kuunganisha watu wafurahi, kwa kufurahi, kumfurahi huyu, kumfurahia mwingine, kuoa, mengine mengi ambayo yanaendana kufanana na hayo. Basi vyote hivi vimenasibishwa siku ya Ijumaa Zuhra, ambayo ndo anatawala huyu. Na kwa mfano kuna mtu anatakiwa afanyiwe mambo la kumfanya atoe kitu, yaani mambo ya kuchukiza chukiza tu, mabaya mabaya fulani, na kushindwa, yani kushindwa, kumfanya mtu ashindwe, kumfanya mtu awe katika mazingira ambayo yani kama hiba fulani hii. Fasubhanallah. Ukitaka mtu awe na nguvu, mfano unataka mtu awe ana nguvu, yeye ndio mwenye kuonekana, yeye ndio awe ni mkubwa, au unataka upate utukufu, awe mshindi katika jambo, awe na hiba, yani kipawa cha kipekee na cha hali ya juu, utukufu, uongozi, kupata utukufu, kushinda, kuwa kupata thawani, dhahabu, yani kitu cha thamani na vitu vingine vingi ambavyo vya kiujuujuu tu, vitukufu vikubwa kubwa. Basi siku yake ni siku ya Jumapili katika saa ya Shams. Saa hii ni saa ambayo inahusiana na mambo haya ya makubwa makubwa haya siku hiyo. Na lingine, kwa mfano unahitaji labda kuwasalitisha watu, kuwachanyisha watu baina ya huyu na huyu, wapenzi wawili, kuwachanyisha na kuwagombanisha. Allahu akbar, fanaudhu billahi taala min dhalik. Au kutengeneza uadui baina ya mtu na mtu na chuki ya hali ya juu, kumtoa mtu katika mji, subhanallah, ni vitu vibaya vibaya. Au kumpa maradhi mtu, kumradha au kumraza. Pia hii inaingia hata kuvuta pia, au kwa mtu kumwangamiza. Allahu akbar, na vitu vibaya vibaya vyote vinavyohusiana au vinavyofanana na jambo hilo au na hayo tuliyotaja. Ni siku yake ni siku ya Jumanne ambayo msimamizi anaitwa Mirihi, siku hiyo ya Mirihi saa 1 asubuhi. Na kwa mfano unahitaji kumpambanisha mtu na mtu, wamegombana hawa, wapatane, kuwaunganisha kwa pamoja, wawe kitu kimoja, kumpamba huyu na huyu, yani wawe katika hali ya kuwa pamoja, kuwakusanya, kuwaunganisha. Au kumpamba mtu awe ni mwenye kupendeza katika ayuni nas, katika macho ya watu, unaona vitu kama hivyo. Au kulifungua tarasimu, na tarasimu baya, labda mtu katumiwa ni kitu kibaya, kitu kama hivyo, kuliondoa. Au unahitaji labda kuzifunga zile shari za watu wabaya, nyingine ambazo mambo mengine ambayo yanaendana kufanana na hayo. Basi hii siku ya Alhamis Mushtara. Na kwa mfano pia unahitaji kufarakanisha, kufukuza na kuondosha kabisa, na kusambaratisha, kumchukiza au kumfanya mtu achukiwe tu, ndio kumtia nuksi mtu, kufunga matamanio ya mtu, lakini kufunga kumfunga mtu usingizi asilale, ni vitu vibaya pia vile vile ambavyo vinavyo fanana na hivyo tulivyovitaja hapo. Siku ya Jumamosi Zohal, naam, siku ya Jumamosi. Sasa maana yake hapo utaangalia haja yako imeendana na siku gani, basi fanya siku hiyo. Sasa katika darasa ijayo inshallah nitakuelezea Kwa sababu kwa mfano siku moja Jumamosi ndio siku ambayo anatawala huyu msimamizi anaitwa Zohal. Je, kuna saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, kila saa katika masiku hayo yupo ambaye anasimamia, unaona. Lakini saa moja ni ule ule mwenyewe Zohali, sawa. Lakini kila siku atakuwa anajirudia mara mbili, lakini siku hiyo ndio siku automatiki ambayo ndio siku yake. Lakini ya masaa mengine kuna ambao wanaokuja na wanakuwa pia wanashirikiana naye na wanasimamia. Kwa hiyo kila mmoja saa yake ikifika anakuja, ikiisha anaondoka, anakuja mwingine. Kwa hiyo nitakuwa nakuelezea katika klipu na darasa ijayo insha Allahu Taala. Kama utakuwa hujanielewa tu utakuwa ni mwenye kunitafuta kwa namba yangu ya 0765323307. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, amani ya Allah iwe.